Nikuone wewe madhabahuni, nisimuone mtumishi, nikuone wewe ndani yake, nikuone wewe unatembea, wewe una majibu, wewe una uponyaji, wewe una huruma, wewe unasamehe. Baba, nakusihi madhabahu yote nikuone wewe. Kwa waimbaji nisiwaone waimbaji, wapigaji wa muziki nisiwaone wapigaji, nikuone wewe. Wahudumu wote, wachungaji wasaidizi, Baba, nisiwaone wao, nisione nguo zao, nikuone wewe. Sema amen. Kama unaamini niangalie. Ninainua mkono juu na kuna mkono mwingine huko juu yangu ambao unakwenda kufuta kila aina. Kuna mkono uko juu ya mkono wangu, kama unaamini. Nafuta hayo maneno. Yule muhusika amekuwa kichaa. Mashangazi, mashangazi. Kila neno lililoandikwa mbele ya maisha yako, kila neno lililoandikwa mbele ya maisha yako, mbele ya maisha yako, mbele ya miujiza yako, kila neno lililoandikwa mbele ya gari unaloenda kununua, kila neno lililoandikwa mbele ya nyumba unayojenga, nafuta. Kila akikaribia kufaulu, kuna kitu kinatokea na akili kinavuruga ule muujiza. Kila akikaribia, kuna kitu kinaleta nguvu ya kushawishi mpaka mtu huyo anapoteza nini? Direction. Kila unapoitwa mheshimiwa, unajikuta umeitwa kibaraka au maskini. Kila cheo kikipanda kinapigwa chini. Sitaki mimi nikwambia hayo mazingira, maana utaogopa kutoka. Utaogopa kutoka. Kuna wakati nakuhubiria unajikuta kabisa unasema leo hakuna atakayezuia. Lakini ghafla maadui, mapepo yafe, maadui wanajitokeza, unasahau kwamba ulikuwa na ushindi. Kuna kitu kinatokea kinafanyika, alafu unajikuta ushindi umepotea. Unajikuta umerudi pale pale tena chini zaidi. Hata kwenye uponyaji unajikuta umeamini kupona na unapona kanisani, lakini ukitoka hapa kuna kitu unakutana nacho. Sitaki kuweka wazi ni kitu gani, ila simama. Kama umekuwa ukishinda alafu unajikuta uko kwenye sifuri, unajikuta umerudi nyuma hatua 10. Hawa watu nitaomba mafuta waje hapa mbele. Hawa watu ni nguvu ya ajabu sana inawatesa. Lusifa amekuwa akiwachezea. Wala uzinzi lazima niondoke leo. Uigizaji sitaki tena. Nataka niende mahali Mungu ameniahidia. Nataka niende mahali Mungu ameniahidia. Nataka niende mahali Mungu anataka niende. Nataka nikutane na miujiza yangu kwenye mafuta haya haya. Kwenye mafuta haya haya. Nataka nikutane na mtoto wangu. Nataka nikutane na familia yangu. Hamtaniweza tena. Endelea kuomba kwa nguvu sana. Endelea kuomba kwa nguvu sana. Na kukutanisha na muujiza wako. Na kutenganisha. Na kutenganisha na mapepo. Na kutenganisha na mapepo. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Na kutenganisha. Kila aliye tayari na magonjwa kutenganisha. Na kutenganisha na umaskini. Hakuna pepo litasubiri. Hakuna pepo litasubiri. Labda kama hujaamini. Hakuna pepo litasubiri. Ila Ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mapepo, mapepo, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu, mipango ya Mungu,
Wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana,
mipango ya ukamilifu, mipango ya uokoaji, mipango ya uokoaji, mipango ya uokoaji, mipango ya uponyaji, ile mipango ya Mungu iliyoandikwa ndani ya Ibrahimu, mipango ya Mungu, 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 mipango ya Mungu,
wastahili,
ile neema, ile neema,
wastahili,
neema ya Mungu,
Bwana,
ile neema,
wastahili, wastahili, wastahili,
ile neema, ile neema, ile mipango ya Mungu, ile mipango ya Mungu. Nalazimisha mipango ya Mungu itimie, mipango ya Mungu itimie. Nalazimisha mipango ya Mungu, nalazimisha mipango ya Mungu, nalazimisha mipango ianze, mipango ya amani ianze, mipango ya uponyaji, mipango ya amani, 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 mipango ya amani kwa jina la Yesu. Mipango yako ya kuishi kwa amani.
Jina la Yesu. Mipango ya afya yako irejee. Mipango ya uzima irejee. Irejee. Mipango ya uzima. Mipango yako irejee. Uzima wako. Haleluya. Nataka nikwambie mipango yako ambayo ilikufa sasa inakufa. Yaani maana yake awe na neema. Yesu alikuja na neema. Waliokuwa wanaishi nyakati za kina Musa waliishi kwa ahadi. Sijui kama unanielewa. Agano la Kale waliishi kwa ahadi, sio kwa imani, kwa ahadi. Hakuna mahali Agano la Kale watu waliambiwa amini. Twende Luka mara moja. Niendelee. Najua mna shuhuda nyingi sana. Najua Mungu amewatendea hasa. Hamna anayesema amen. Mungu amewatendea. Angalia, kuna ndizi nyingi za kwako zilikuwa zimening'inia, leo zinaanguka unazichukua. Haya, hawa wacha niseme hivi uelewe. Kuna ndizi nyingi za kwako zimeiva. Leo hata kama huwezi kusukuma zinaanguka mbele yako. Oh, sijui kama ninaongea lugha gani watu hawajaelewa. Kuna maembe yameiva, wacha kushangaa. Ya kwako.
Luka 16:17.
Ni 17 ndio.
Luka 10.
Luka 10 16 16 17.
Lakini ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya torati.
Umesikia? Agano Jipya linakwenda kuheshimu Torati. Agano Jipya linakwenda kuheshimu Torati. Hajaja kufuta Torati, amekuja kuboresha. Yaani maana yake amekuja kuirahisisha kwamba kwa sasa ukiamini popote Yesu yuko hapo. Haya, hawajanielewa humu kanisani. Wangapi wananielewa? Ukiamini popote, hata ukiamini ukiwa gerezani, amekuja kumrahisisha Mungu. Yesu, nataka uangalie juu. Sema huku ni mahali patakatifu. Juu, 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 juu. Huku ni mahali patakatifu. Ndiko Mungu anakokaa. Wangapi wanajua mbingu ni kiti cha enzi, mawingu? Mungu amekaa, ameweka miguu hapa. Sasa nataka uelewe kwamba Yesu alikuwepo mwanzo, akapiga kazi na kina Musa wewe na kina Elia, akaona kuna kitu shetani ameenda kuharibu. Mungu akasema ni mtume nani? Yesu akasema nitume mimi. Yesu katumwa kwa ajili yako ili iwe rahisi. Kama hapa sasa hivi tumeweka mafuta, tumeweka gari, tumeweka chakula, tumeweka nini, tumeweka kila kitu. Hapa kwenye mafuta hatujaweka mimi na Yesu kitu kimoja. Ni kile unachokiamini kinakutokea. Na kile ambacho kilizuiliwa miaka leo kinaenda kuachia. Na kile ambacho wameng'ang'ania leo mafuta yatalipuka, yatawaka moto.
Mariamu kama mwanadamu ili aweze kuendana na wewe na hii teknolojia yako, aweze kuendana na wewe. Yeye kakataa nyumba, kakataa kujengewa. Alipokuwa duniani miaka 33 alikuwa akitembea kwenye makanisa yao, sema masinagogi, akifundisha habari ya imani. Habari wangapi wanajua Yesu alikuwa anafundisha habari ya imani? Sasa alianza msingi ambao ulikuwa mgumu sana. Ilikuwa ni ngumu Wayahudi kwenye makanisa yao kuamini kwamba imani inaweza kufanya kazi. Kama ilivyo sasa hata hapa kuna watu hawajui kwamba imani inaweza kusababisha maajabu. Alitangulia Yohana, akafuatia njia, ufalme wa Mungu unakutubuni, tubuni, aminini, ufalme wa Mungu unakuja. Naye akaja na mtindo huo huo. Sasa hakuna kazi ngumu ya kuchinja mtoto, ya kuchinja mnyama, ya kutoa hata hela, ya kuitwa tajiri ili upone. Unapona kwa kuamini. Wangapi wanajua hakuna kazi kubwa? Hakuna kazi kubwa. Tatizo liko kwetu, hatujui kazi imeisha na hawajui wanakosea wapi. Unakosea kutokuamini. Kutokuamini kwako kuna ugharimu, unapita mahali ambapo siko. Wakati ule ilikuwa ni ngumu Yesu kuonekana Misri, akaonekana tena Iraq. Wakati huu kwa imani anaweza akaonekana Marekani, akaonekana maisha Yesu dakika hiyo hiyo kwa imani. Imani ni kiungo kati ya Yesu. Wamekutana na miujiza. Lakini waliotoka wakisema tunakwenda kutembea, ukaambiwa, unajua unapoambiwa mtembea bure si sawa na mkaa bure, hiyo ni kuanzia, ili uende ukiamini kwamba itakuwa, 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 itakuwa. Kazi ya Yesu alimaliza. Hauangalii tukio la msalaba kwa picha ya kina nani, movie ya kina nani, wanaitwaje wale wacheza movie eh? Mbona hamsemi Schwarzenegger eh? Na Rambo. Hauangalii kama Diamond, hauangalii kama Harmonize. Harmonize tunamwangalia kwa sheria ya kuipa macho chakula, lakini Yesu unamwangalia kwa imani ya roho yako, na hiyo roho wakati unaangalia inatakiwa roho hiyo ipone. Ndio maana kanisani tunakwenda kupona. Ukishapona roho na mwili nao unapona, na vitu vyako vinapona. Halo! Yesu alikuja ili uwe na uzima, na ile torati hakuja kuitangua, alikuja kuirahisisha. Kwa mfano, kuna mama mmoja alizini na mtu akaletwa mbele ya Yesu siku ya kwanza, akaambiwa Yesu, sasa sheria ya Musa ni kubonda. Hebu sema kubonda. Wangapi wanajua kubonda? Ha? Sasa kazi aliyofanya Yesu Pale msalabani ndio hiyo ya kung'oa hiyo kubonda. Ndio maana humu ndani kabisa tunasali wote. Zamani ukijulikana umezini unaenda kufungwa nje. Ukijulikana umekengeuka ukaamini Mungu mwingine unakwenda kufungwa nje. Hauruhusiwi, unatengwa. Nini kinatufanya tukae wote huku ndani? Msalaba. Mpe mwenzako high five. Na dini, kwa mfano Waislamu, Wakristo, Walutheri, wa nani, wa maisha ya Yesu. Ukiangalia maisha ya Yesu ni dini tu, ni jina dini. Lakini ndani yake ukiangalia kuna wokovu. Naomba umsalimie mwenzako, mwambie leo utaokoka. Msalimie kabisa, mshike mkono hivi. Leo utaokoka na kupona kabisa. Utahama kwenye dini. Dini haikusaidii. Dini haina uponyaji. Dini ina sheria na katiba. Unajua hata kwenye katiba yetu haijaandikwa upako utakuwa kilo ngapi. Kama umeelewa vizuri piga makofi ya juu. Lakini siri ya kanisa hili ni upako, sio katiba. Katiba ipo kuzuia watu wa serikali, watu wa nini, lakini siri iliyoko humu ndani, yaani wewe hata hutaki katiba. Hebu wangapi ambao hawataki katiba wanataka kupona? Maana nataka kusomea katiba kama wewe unataka katiba. Nikwambie sheria za kuwahi kanisani na nini, na kengele ipigwe na usilete maringiringi. Wangapi wamependa hii mafuta kabisa, wanasema hapa imeenda. Umeona? Umeona? Wangapi wamependa wanasema hii imeenda? Hebu sema hii imeenda. Niambie, weka katiba yako pembeni. Lete uponyaji. Lete Yesu hapa. Sema amen. Niliwahi kusema dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta. Mbona hamsemi? Sema kwa sauti. Dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta nani? Bado hajamjua. Lakini wokovu, mpango wa nani huo? Ni mpango wa Mungu kupitia Roho Mtakatifu kumsachi mwanadamu yuko wapi. Pigie Yesu makofi, sema asante. Sema asante kwa mafunuo haya. Asante kwa mafunuo haya. Dini haiponyi. Dini inakupa sheria, hata kama unaumwa kaa hapo hapo. Lakini wokovu unaponya. Dini haimpati Roho Mtakatifu, ila wokovu, ila wokovu, ila wokovu. Narudia tena, ila wokovu. Yesu akamletea yule mama. Baada ya kumletea akamwambia, sasa Musa huwa anabonda. Sasa wewe tuone kama wewe umekuja kwa design gani. Akamwambia mimi sipingani na Musa, mngelimjua Musa hata mimi mngelinijua. Halo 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 halo. Inaonekana hata Musa amfanye nini? Ah? Eh? Wangapi wananielewa? Hata Musa wamjui. Wako wanalalamika Ibrahim je? Akamwambia mngemjua Ibrahim hata mimi mngelinijua nipo. Kwa nini Yesu anawaambia hivyo? Anawaambia hivyo kwa sababu anajua.
Roho Mtakatifu hapingani na kazi ya Mungu iliyotangulia. Umaarufu wako, kazi yako, nyota yako haimfanyi Yesu akujue. Dini yako haimfanyi Yesu ashawishike akujue wewe. Uzee wako wa kanisa haimfanyi, yani kwa mfano umetokea Unga Limited, Moyo Safi, au umetokea wapi, sijui Mrombo wapi, TAG, haimfanyi Mungu akujue kwa sababu ya dini yako na cheo chako. Magari yako hayamfanyi Mungu akujue. Kuwahi kwako kanisani na kuchelewa haimfanyi Mungu atetemeke wala akujue wewe ni nani. Kinachomshawishi Mungu ni imani. Mtu mmoja aseme amen. Na Yesu alijua ya kwamba tutakuja kunyanyasika, ndiyo maana aliangalia nyuma na mbele, alitoa unabii wa mbele na nyuma, akasema mimi ni Alfa na Omega. Huo tayari ni unabii. Mimi ni mwanzo na mwisho. Mtu mmoja mpige Yesu makofi. Yeye anajua mwanzo wako na mwisho, na anajua kilichotokea nyuma, maana alikuwepo. Kwa nini ananipa maono ya kuona mambo yenu ya nyuma? Kwa sababu alikuwepo. Mimi sikuwepo. Inaweza nikampa mtu unabii wa miaka 120. Mimi sina hiyo miaka, na miaka 50 labda. Na nabii wa kwanza ni Yesu mwenyewe. Pigie Yesu ni nabii. Yesu nabii, ae. Nabii mkubwa, ae. Yesu nabii, ae. Haleluya. Sikia. Unapoongelea manabii, nabii wa kwanza alianza hivi: na tutengeneze dunia kabla mwanadamu hajakuwepo. Yaani kitu unachotamka na kinatokea. Nabii ni mtu wa namna gani? Nabii ni mtu ambaye anaongea kitu na kina mnapiga makofi ya ovyo. Yaani mnapiga makofi. Pigia Yesu makofi Bwana. Inua mikono juu kila mtu. Inua mikono juu kila mtu. Sema Yesu nashukuru. Hebu simama juu. Inua mikono juu. Sema Yesu nashukuru. Wewe ni Mungu. Wewe ni nabii wa kwanza. Asante kwa kwenda msalabani. Haujasema tena. Asante kwa kuamua kujitesa kwa ajili yangu na kwa ajili ya maisha yangu. Mimi ndiye sikujua kwamba kazi ni rahisi, kwamba sasa hali sio ngumu, kukupata wewe ni rahisi, si mpaka usote milimani na kufunga siku 40. Dakika nikiamini wewe unatokea. Umemaliza mateso pale msalabani, umemaliza shida pale msalabani, kazi iliisha. Ni mimi sikuelewa. Mwambie Yesu, naomba nipige kelele za ushindi. Mwambie Yesu, naomba nipige kelele za ushindi. Naomba nikushangilie pale ulimaliza kazi. Mwambie Yesu, naomba nikufurahie. Naomba nikufurahie. Naomba unisamehe.
Sifurahii mateso yako, ila kazi ulionifanyia inanipa raha. Hiyo siri umeifunua maisha ya Yesu. Naomba nikushangilie tena. Naomba nikushangilie Yesu. Najua ninyi hapa wote mnaniangalia mimi, na mimi nawaambia angalieni juu mbinguni. Angalia juu. Piga makofi ya juu. Mwangalie Yesu juu. Mwangalie Yesu juu. Mwangalie Yesu juu. Ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Kabla ya kukuumba wewe, aliziumba mbingu na nchi. Akakutengenezea kila kitu. Anachotaka uamini, anakupa kila kitu. Ukisikia mtu anakutana na Yesu, amekutana na Yesu, ameamini. Ukisikia mtu amepona, mtu huyo ameamini. Achia roho ya dini, anza kuamini. Achia roho ya familia, anza kuamini. Anza kuamini jambo linawezekana. Kiongozi, kiongozi. Mlima Sekenge. Mlima wapi huko? Huu mlima wa nani hapa? Huu mlima hapa nani? Kikavu. Mlima Kikavu sisi tunaitwaje pale? Ule mlima wa kuteremka unaitwaje pale? Eh? Nini? Kwa Sadala. Mlima mgumu kama kwa Sadala. Ukitoka hapo, unajua nimekupaka mafuta. Mungu ameniambia nianze na wewe. Huo mlima utaupita, utashangaa, mbona hili gari leo? Hamna siku ulitengeneza gari yako, gari ikawa inapanda mlima ukasema mbona hii gari limepata nguvu sana. Halo! Utakuwa na nguvu ya ajabu. Hakuna mlima utakuchekelea. Yesu. Yaani ukimuelewa Yesu, hutakuwa na manunguniko moyoni. Utajua alimaliza. Amekujali mpaka anaenda pale, amejali jina lako. Alienda pale si kwa sababu ya mbuzi, si kwa sababu ya ng'ombe, ni kwa sababu alijua utaanguka, ni kwa sababu alijua una makosa, ni kwa sababu alijua ni mgonjwa. Alienda pale, alijua unaaibishwa, yeye akaamua kukaa uchi kwa sababu yako. Alijua ni mgonjwa, alijua unachekwa, akasema wacha mimi nichekwe kwa sababu yako. Unajua kuna watu wamehudhuria kanisa hili hawajawahi kupona mpaka na kesho kutwa. Wanasemaga tu, mimi nimekaa hapa sana. Mimi na wengine wameondoka. Nimekaa hapa kwa sababu hawakuamini. Kuna watu wamekaa na Yesu, wanafunzi wake. Yesu alikazana, jamani tubuni, jamani tubuni, iweni na imani. Anaimba na wanafunzi mpaka anachukua wanafunzi watatu anawapeleka mlimani, Petro, Yohana na sauti. Hebu taja Petro. Taja kama unajua vile. Kila mtu afungue mdomo. Naona wengine unaangalia hivi. Fungua mdomo. Petro. Kwa sauti. Yaani niangalie, nataka nikiona mdomo wako useme Petro, Yohana, Yakobo. Nataka useme namna hiyo. Tena. Tena. Muulize mwenzako, hivi kwa nini hawakupelekwa wengine? Mbona hawakupelekwa?
Wale ndio walikuwa na idea mwanga mwanga. Sio kwamba wana imani. Sio kwamba kina Petro walikuwa na imani. No. Ndio maana Yesu alipokwenda mlimani akajifunua, akabadilika sura. Sura ikawa kanisa. Unaongea nini? Mbona sasa uongei kwa sauti? Sura ikawaje? Sura ikawaje? Alitaka kuwafundisha nani? Ili waamini yeye ni nani. Lakini baada ya kutoka akawaambia kiwango bado, msiende kuwaambia watu. Mkiteremka msiende kuwaambia, maana hamjui kuelezea, maana hamna imani. Mpaka tena nirudi niwapeleke. Siku nyingine akapanda nao, akaenda akasema ngoja leo. Sio wanamtaja taja Elia na nani? Wanamtaja taja nani? Yaani katika kwenda Yesu akifanya miujiza wanasema sisi umefanana na Musa, umefanana na Elia. Akaenda akajifunua. Elia yuko hapa, Musa, alafu anapiga story, anaambia vipi habari zenu bwana? Mnanifahamu? Mimi ndiye Yesu. Mimi ndio boss wenu. Nao wanasema ndio, ndio, ndio. Ukitaka kujua majamaa hawakuelewa kitu, Mr. Mawenge ambaye ndiye boss. Mr. Mawenge, unaongopa unamjua Mr. Mawenge? Anaitwa nani? Sauti basi. Nia ya Yesu kuwapeleka mlimani ni nini? Naomba useme kwa sauti, imani peke yake. Alikuwa anawajengea? Alikuwa anawajengea? Na leo mimi hapa napita mistari hiyo hiyo kukujengea imani kwamba Yesu yupo. Hata kwenye mafuta niliyokupaka Yesu yuko ndani. Kwa nini bado unasinzia? Ni kwa sababu hujaamini. Kwa nini bado huelewi? Ni kwa sababu hujaamini kwamba ugonjwa umeshadondoka saa nyingi, madeni yameshadondoka saa nyingi, madeni yameshadondoka saa nyingi. Akawapeleka Mr. Mawenge akasemaje? Hey, tujenge vibanda vingapi? Lakini jamaa anaenda, anataka hili jambo, anataka kujifunza zaidi. Yuko vizuri. Mimi nasema Petro yuko vizuri. Piga makofi kwa ajili ya Petro. Piga makofi kwa ajili yako, maana leo utapona. Jipigie makofi. Sema lazima na mimi nipone leo. Akajifunua. Walipoteremka huko akawaambia, jamaa tulienda naye si mtu huyu. Msimuone anafanya miujiza hapo, huyu sio mtu. Siku nyingine, halo, piga mpe mwenzako high five. Nisikie tala. Sema niko tayari kuamini leo. Wangapi wako tayari kuamini? Siku nyingine akawachukua akawapeleka mlimani. Akawaambia, sasa naona kama ninawafundisha muelewe, mnasinzia tu, mnasinzia tu. Sio kwamba mna mapepo, ni kwamba mjishughulishi. Shughulika kufungua macho. Shughulika kufungua macho. Akawaambia, jamani, hey, ombeni hapa msije mkaingia majaribuni. Sio mniombee mimi, ombeni hapa msije mkaingia nyinyi. Sio mniombee mimi, maana mimi najua kuomba. Mimi naenda mbele kidogo. Akawaacha sehemu. Jamaa akaenda, bosi akaenda akarudi. Majamaa yanachapa usingizi. Haya ya ya. Sema haya ya ya ya. Yaani majamaa hawaamini kitu. Ukiona uamini kitu, mbona Simba na Yanga inacheza saa 9 usiku, unafanyagaje ili uangalie? Mbona tamthilia the nini inaitwaje hiyo? Tamthilia. Watu hawalali. Yaani unakuta mtu macho makavu, hafanyi hata hivi.
Lakini neno la Mungu, neno la Mungu hawezi piga makofi. Neno la Mungu mikono inakuwa mizito. Sikiliza anavyoelezea, anakwenda Mayele, anakwenda Mayele. Yaani saa 8 usiku teke inainuka. Lakini hapa makofi hayainuki. Hebu sema point. Hiyo ni point kwamba hauko committed na Mungu, uko committed na dunia. Nataka leo nikisema Roho Mtakatifu aguse ardhi unayoishi, aguse paa la nyumba yako ambalo mapepo yanatembea, aguse kila mtoto hata kama ana hali gani, aguse ndoa yako hata kama imekuwa ngumu kuliko jiwe, aguse biashara yako, aguse kazi yako. Mwili wako unatakiwa ukiongea, Yesu yuko moyoni, yuko mikononi, yuko machoni, yuko kwenye nywele, yuko kila mahali, yuko kila mahali, yuko kila mahali. Kwa nini Yesu huyu wa kwako ni mtulivu? Kwani nani amekwambia Yesu ni bahari tulivu? Oh, Yesu ni fujo eh. Ni fujo ya Yesu eh. Miujiza ya Yesu eh. Oh, Yesu ni fujo eh. Roho Mtakatifu wakati anashuka, umeamini, haji pole pole, anakuja kama tetemeko. Come on now. Hello. Wangapi wananielewa? Miguu yako kama inamuelewa Yesu ifanye hivi. Kama inamuelewa Yesu. Sio uelewe Mayele na Ronaldo. Kiuno chako kama kinamjua Yesu kifanye hivi, sio unamjua Diamond. Maana Diamond akianza kupiga unaona tu mtu hajaambiwa hata kama ni mzee. Maana yake kwenye kiuno kuna Diamond. Kuna Harmonize. Halo. Yesu kuweza kumuingiza kila mahali. Hujawahi kuona mtoto anaingia kwenye ndoo ya maji anakufa? Wangapi wanajua? Uliwahi kuona moto unaua mtoto au unamchoma mwenye kupika? Na maana Yesu hayuko hapo kwenye moto. Jamaa mwingine ndio yuko. Unajua hata mbwa anaweza akafundishwa na Mungu aokoe mtu na akaokoa. Wangapi wanajua? Huyu mbwa unayemuona hajui kwenda choo. Kuna mahali akifundishwa anakunya na anafunika choo. Kwa nini mikono yako ni mizito? Ndio maana wakati mwingine hata wakati unakatakata mboga inakimbia, kisu inakimbia na nini? Nasema ni bahati mbaya. Ni kwa sababu hiyo mikono yako haimjui nani? Haimjui, hata kisu chako hakimjui Yesu. Hata chakula, unaweza kuona mtu anakula chakula, anameza, chakula kinakwama. Hujawahi kuona mtu amemeza kiazi akatoa macho meupe hivi? Nani amelima kiazi? Mwanadamu. Nani amepika? Vipi, mbona inakuua? Hujawahi kupiga mtu ngumi aachie kiazi? Au hujawahi kusikia babu yako hajakwambia? Wangapi waliwahi kusikia? Inuka basi. Kuna majaribu ungeyaona ungekimbia kwenu. Sasa hivi sisemi Mbokomo. Ungekimbia mpaka Iringa. Wanaojibiwa leo ni wangapi? Mbona wapige makofi kabla hujaomba? Anakwenda kuongeza nguvu ya kuzima maadui. Anaongeza nguvu ya kuwakamatia chini ili wewe upite.
Ajali wanakwenda kukamatwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Waliojipanga kuwaua watoto wako anakwenda kuwaua yeye, sio wewe. Wanaoisumbua ndoa yako isitulie, leo watanyoroshwa. Imani, imani, imani ni teknolojia rahisi mno, ni teknolojia ya kiroho rahisi mno, maana wala imani huhitaji kubwa, chembe ya haradali. Sema mabadiliko, chembe ya haradali, mabadiliko. Hebu nifundishie mtu hapo, mwambie chembe ya haradali ikoje. Muinulie kitu kinachofanana na chembe ya haradali kama utapata. Nifundishie mtu hapo. Nifundishie mtu hapo, mwambie imani kama hii. Hebu mnifundishie mtu. Nifundishie mtu, kila mtu amfundishe mwenzake. Acha basi kunyamaza hivyo kama vile hujui kinachoendelea. Chembe ya haradali ikoje? Sasa chembe ya haradali ina uwezo. Atakuja, sijui kama yupo. Alipofika baba yake kwenye chumba chao, na yule mama ni Muislamu na ni mgeni, hajawahi kuja. Sijui aliyemleta kama yupo. Aliyemleta hayupo. Mbona kama nilimuona? Mbona kama nilimuona? Au mpaka nitoe unabii. Aliyemleta yule ambaye baba yake alikuwa kwenye chumba cha operation, nikatamka hapa kwamba hatafanyiwa operation. Hayupo. Alipofika kesho yake ambayo ni Ijumaa, aliingizwa akaambiwa hatuoni operation, hatuoni kitu. Piga makofi ya juu kwa Yesu. Piga makofi ya juu. Kazi imefanyikaje? Sema kwa nguvu, kwa imani. Kazi imefanyikaje? Kazi imefanyikaje? Sema neno. Tatizo linaisha. Wangapi wanaamini siku ya leo? Marko 16 mstari ule wa 17 na 18. Tumalize mara moja. Hebu sema, moyo wangu achia. Acha kuwa mzito. Kubali neno la Bwana. Kubali wepesi wa neno. Unakwenda kushinda. Unakwenda kushinda. Sema, naachia moyo wa dini. Naachia moyo wa utajiri. Naachia moyo wa umaskini. Nakubali moyo wa Yesu. Nakubali moyo wa Yesu. Sema amen. Marko 16:17 pia.
Marko 16:17. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata afya.
Angalia, imani inakutana na nyoka, inakutana na magonjwa. Imani hiyo na magonjwa yanasalimu amri. Na nyoka ambaye ni mkali hata kung'ata. Halo? Nini kinakupa ujasiri wa kushika nyoka? Oh.
Wanasema watu wachache sana. Nini? Nini inakupa ujasiri? Nini kinakupa ujasiri kwamba unakwenda kupigana na maadui zako wala hataonekana? Sauti ya muda. Nini kinakupa ujasiri wa kushinda mtihani? Hata chembe? Hata chembe? Simu yako inakuwa ni ishara leo. Halo, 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 halo. Ninaiombea namba yako itakuwa na ishara ajabu na miujiza. Hey! Akamwambia sisi hatuna chochote, lakini tulicho nacho ni hiki hapa, kwa jina. Lakini usiseme la Yesu wakati hauamini. Maana watu wengine wanasema tu kwa jina la Yesu, asante kwa sababu ya chakula. Kwenda amini unachokiongea kwamba tayari umeshakipata. Eneo la imani likiwa tete, miujiza ifanyike. Eneo la imani likiwa tete, miujiza ifanyike. Kila kitu utakachokishika kitakujibu kwamba nina ishara. Mahali utakapopita, hata kazi ya mtu, mtu anakupenda kama Yusufu. Watu wengine wafanyakazi ni mabomu, wanasumbua kwa sababu ishara hawatembei nazo. Ukipewa usimamie wafanyakazi mpaka unachanganyikiwa. Niliwahi kusema, ila sio kanisa hili, nilisema kanisa lingine. Niliwahi kusema hivi, nikipewa kesi ya mlokole sitaki, nikipewa ya mpagani naenda kufanya. Na ninasema sio kanisa hili, sijawahi kusema. Maana nyinyi hamko hivyo. Hata kama mlikuwa hivyo, sasa mmepona. Niinulie mkono hivi, sema nimepona. Yesu, nimeinua mkono kusema mimi sina roho hiyo. Nakubali kupona. Nakubali kuinuka leo. Yesu aliingia ndani ya kina Petro kwa imani, sio kwa kujipenyeza Mariamu. Aliingia kwa imani. Alipoingia kwa Mariamu, aliingia kwa njia ya ajabu ajabu. Alifungua tu tumbo yule, si anaweza akafanya tu ile tumbo kufunguka. Wangapi wanajua Yesu anaweza akafanya hivyo ukuta ukafunguka? Na ndio maana baada ya kutoka kusulubiwa, ulikuwa ukiomba tu ukutani huyu Yesu hapa. Ukiomba tu huyu hapa, ukiongea tu, alianza maajabu. Pale Emau wakawa wanatembea watu wawili, watatu, wakawa wanaulizana, uliona habari za Yesu? Sijui nini. Akawepo katikati yao. Na saa hiyo akawepo mtu wa Japani. Na saa hiyo akawepo maisha ya Yesu. Na saa hiyo akawepo nyumbani kwenu. Na saa hiyo akawepo kijijini kwenu. Sijui kama wangapi wananielewa. Akawepo. Baada ya Yesu kuja msalabani, alikuwa anaweza kuwatokea watu wote walioko duniani wanaoamini. Anaweza kuwaponya kwa dakika moja wote. Sijui kina nani wanaamini leo, waponywe kwa dakika moja. Sema amina. Ishara hizi zitaambatana na waamini. Miujiza hii itaambatana. Wangapi wanaamini? Inua mikono juu. Sema, Bwana Yesu, nataka ishara hizi ziambatane na mimi. Hakuna kuzuiliwa tena mahali popote. Yesu saidie. Yesu nisaidie. Kila mahali nilikozuiliwa, geti likatike. Ili geti likatike au lifunguke. Kwa sauti, ule ukuta uanguke kwa imani sasa. Ianguke kwa imani sasa. Milango ya gereza ifunguke. Milango ya wachawi iwachie watu. Milango ya pombe iachie watu. Milango ya viburi iachie watu.
Milango ya umaskini iachie watu, milango ya utajiri iachie watu. Leo naenda kuamini. Naomba uombe sasa kuhusu imani yako iwe imara. Omba kwa sauti. Mungu akupe kibali cha kuiombea imani yako. Simama kabisa. Mungu akupe kibali uombee imani yako. Watu walioko upande huu watoke hivi na walioko huko watoke hivi, wakiombea imani zao. Ombea imani yako.
Karibu kurudi. Jamani, Bwana yu karibu kurudi. Alichukua kanisa lake kwenda mbinguni. Heri wale wakeshao kila wakati wakimngoja, maana kwa matendo yao utawatambua walio waovu. Maana kwa matunda yao utawatambua walio waovu.
Tembea. Hafi mtu hapa. Kila aina ya mapepo kwenye familia yako yafe yote, yafe yote kwa jina la Yesu.